Mapito, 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 mapito yangu mimi kutoa maumivu, mapito, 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 pito yangu mimi.
Naomba niwekee milioni 10 kwenye akaunti ya CRDB.
Mama. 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 Mama.
Mimi ni mamako. Nakuuliza mtoto, mimi ni mamako?
Mama, kweli unaisukuma damu yako mama kweli?
Ulishawahi kuniona kwenu? Au ulishawahi kuniona babako? Tena koma wewe mtoto. Ulishawahi kuniona kwenu? Mimi sina mtoto mbaya kama wewe na wala sijawahi kuzaa tena, nikome. Tafuta mamako mwingine, sio mimi. Unasikia mtoto? Mama, mama, mimi ni mamako. Naongea na hata kujiuliza, mimi ni mamako.
Mama Sofia, usijitoe akili, sawa? Usijitoe akili. Huyu ni mwanao. Huyu sio Sofia mwanao ambao umembeba tumboni miezi 9. Unakataa damu yako. Si amenyonya titi lako wewe? Miaka 2 si amenyonya mtoto huyu? Umetekwa na dunia gani? Wewe uko kwenye dunia ipi ambao huna uchungu na mtoto wako? Wewe ulinikataa mimi nikasema sawa. Leo mwanao tena. Una akili gani wewe? Mama Sofia,
Kama shida ndio hiyo, hebu niwekee hizo milioni 2 na laki 8 kwenye simu yangu. Eh? Zile milioni 10 niwekee kwenye akaunti ya benki.
Omba dunia isije ikakugeuka wewe. Yaani omba kichwa chako kisije kikaangalia chini ya ardhi. Utalia. Utalia na kusaga meno nakwambia. Wewe jione mwanamke shujaa sana. Wewe jione mwanamke mzuri. Wewe jione ni bingwa wa mapenzi. Wewe si umemkataa Sofia? Wewe si Regina? Endelea na dunia. Dunia ikuchanganye. Wewe changanyikiwa na hii dunia. Hakuna jipya chini ya jua. Kataa, kataa damu yako.
Hivyo mwanaume una wazimu au? Unanijua mimi? Tumefahamiana wapi kaka? Au vitambaa vimekuchanganya sokoni?
Mke wangu, kuna nini hapa?
Mimi hata simuelewi kaka, sijui katokea wapi anaanza kuniita mke wake, sijui Mama Sofia. Mimi huyu mtoto namjua.
Sasa umaskini ndo nakuongelesha hivyo. Huyu ni mke wangu mzuri. Acha tamaa. Kuna msemo wanasemaga kumuua kobe timing.
Sikiliza brother. Dunia ina mambo haya mawili. Kuna usiku na kuna mchana. Wewe tamba. Nakwambia hivi tamba, endelea kutamba pande zako, lakini pande zetu hautatamba brother.
Haya ni maneno ya maskini.
Iko siku utalia. Nakwambia iko siku utalia. Pumbavu wewe. Sofia. Twende bwanangu. Wewe endelea. Endelea kuwa bingwa mapenzi. Pumbavu wewe.
Devi, Devi, njoo, njoo. Leo ni ile siku ambayo uliambiwa, ambayo nitakukabidhi mzigo wako, na mzigo huu hauonekani kwenye macho ya wanadamu wa kawaida, na usiutumie mpaka pale nitakapokuruhusu. Shika na hii hapa.
Haya yote yanawezekanaje?
Mapito yangu mi ya mami. Oh mami, mapito yangu mi ya mami.
This is Young Dre. This is Young Dre. This is Young Dre.
Regina, Regina mke wangu, hivi ni kweli wewe ndio kutelekeza familia yako? Wewe ndio kumwacha Sofia? Hivi uelewi kwamba huyu mtoto anahitaji malezi ya baba na mama?
Hivi wewe kaka, nini ambacho bado unahitaji kwangu? Bado unataka nini kutoka kwangu? Kama damu yako nishakuachia. Mimi sio type yako tena.
Kwa sababu ya mali, kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya huu upepo unaovuma.
Kaka, naomba tuheshimiane.
Kwa nini umwonee huruma mwanao? Sofia muda wote anakaa na kuwaza wewe. Sofia muda wote anakulilia wewe.
Unataka nini kwangu?
Mimi tamleaje peke yangu? Regina, kama kuna kosa nimelifanya, hebu nisamehe basi. Mimi nahitaji tulee mtoto, hakuna kitu kingine.
We kaka vipi? Mimi sio type yako. Tafuta type yako, sio mimi.
Niko hapa na kuomba unisamehe kama kuna kosa nimelifanya kwako baya. Huu ni upepo unavuma tu, kuna muda utatulia na mimi mambo yatakaa sawa. Mimi najichanga, kuna kesho yangu. Tunakuhitaji Mama Sofia, tafadhali.
Nitolee shombo la umaskini hapa.
Hebu usiamini kwamba umaskini ni agano langu mimi.
Brother, mwanamke kama wewe mzuri anasuka nywele za haraki, wewe uwezo nao wewe?
Mpumbavu nini?
Kipindi namtoa kwako alikuwa hayuko hivi. Sisi tunatumia pesa.
Wewe una pesa? Wanaume wamesimama wana pesa zao, wewe wasema utoke, wewe unatoka.
Brother, sisi hatuna maneno mengi.
Una pesa wewe?
Sisi hatuongei sana. Sisi tunatumia pesa. Mimi na pesa ya kukunua wewe na familia yako.
Acha ujinga wako huo bana. Wazimu ni.
Sisi hatuna maneno mengi.
Blaza, nisikilize.
Pesa.
Huyo ni mke wangu. Oa, wewe nani? Wewe brother. Mama Sofia. Wewe.
Mama, mama, asante baba, twende.
Haya mwanangu.
Mapito, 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 mapito yangu mi kutoa maumivu, mapito, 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 pito yangu mi kutoa maumivu, oh maumivu, mapito yangu mi ya maumivu, oh maumivu,
Shwari, niambie.
Sawa.
Kwema?
Wema ise.
Salimia marhaba, mambo? Uko poa? Vipi ndugu yangu?
Sasa
Kuna shida?
mapito, mapito, mapito,
nimekutana mama yake Sofia.
Mama yake Sofia huyu.
Yuko na yule jamaa yule sharubaro yule. Yaani kanifezesha, kanitukana, kanizalilisha, kanivua nguo. Hivi hebu fikiria, una mwanamke umezaa naye mtoto nyumbani kwenu kwao wanakujua, halafu leo anasubutu kutamka kabisa kwamba hivi wewe kaka tunajuana. Anadiriki mimi kuniita kaka.
Mama yake na huyu anakuita kaka?
Mama Sofia, mwanamke nimezaa naye.
Devi, Devi. Kwa nini usiachane na huyu mama? Kwa nini usiachane naye? Hebu fikiria kazi. Achana na huyu mwanamke, atakutesa, atakusumbua akili.
Brother, utajuta wewe. Mwanamke huyu achana naye, fikiria mambo mengine. Unafikiri unavyozidi kumtembeza huyu binti kila leo anakutana na hayo matukio, unamweka yani akili yake ana. Devi, hebu jaribu kutengeneza mazingira mazuri ambayo ni ya huyu mtoto. Kaa chini, fikiria nini ufanye kuhusu juu ya huyu mtoto, sio kuhangaisha kumtafuta yule mama. Atakutesa, atakusumbua. Ni bora ameondoka, hujui kesho na kesho kutwa angekutokea yapi.
Sawa,
Sijui unanielewa ndugu yangu.
mimi nakuelewa, lakini najiuliza mimi naanzaje? Naanzaje kumtoa huyo mtoto? Anahitaji matunzo ya baba na mama, na hisi unanielewa vizuri. Shida yangu sio mimi, shida ni mtoto.
Ni kweli anahitaji matunzo ya baba na mama, lakini tayari mama ndo kashakuwa hivyo. Vaa husika wa baba na mama. Sijui unanielewa vizuri. Leo unamuona mtaani, hebu imagine angekuwa mama yake tayari ishafariki, usingevaa husika? Leo ungekuwa unahangaika hivi?
Usika ni sawa. Huyu mtoto wa kike anaitwa Sofia, jina la mama yangu mimi. Huyu mtoto anamhitaji mama yake. Kuna vitu vya msingi kupitia huyu mtoto. Huyu ni wa kike, angekuwa kiume bora. Unajua ninachokilalamikia hapa?
Devi, haijalishi ni wa kike ni wa kiume, ni binadamu huyu, na yeye anatambua kwamba ni kipi kinakupata wewe. Unao uwezo wa kufanya na kupambana kuhakikisha huyu binti anakuwa. Acha kufikiria yule aliyemwacha. Sijui nielewa vizuri. Achana na hayo mambo. Fikiria kuhusu kazi, fikiria naishije, fikiria na raraje. Ikiwa ni mke, Mungu atakuletea. Mungu atakupa. Wanawake wako wengi wenye akili na busara. Sio huyo unayemuona mtaani anakufanyia mambo ya aibu design hii. Achana naye brother. Mimi nikuombe mimi nitoke.
Sawa.
Ila kama utanisikiliza toka awali nimeshakujenga. Kama utaona kwamba mimi nayokueleza ni ushenzi, basi endelea kumfuatilia wewe mwanamke.
Basi sawa, nimekuelewa sasa.
Atakuja kuweka mahali pabaya sana. Sitaki mimi nikupoteze kwa sababu ya huyo.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Elewa.
Sophie, bye mwanangu. Sawa? Sawa Sophie? Ne, pole mwana.
Ona waza vingi wapi waki inapopatikana jamani, mi ni sawa kama vile niko baharini, sioni bora, sioni ngalawa, sioni meli, natapatapa kama mfamaji, ijapo najipambania kweli, nikajipa imani kuongeza bidii kwa kazi, nikiamini ipo siku nitakuwa freshi, yani kama safari pengine panda ngazi, ila bado inanipa kazi.
Mapito, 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 mapito yangu mi.